Naam, na tukisalia katika swala wafungamana na mgomo ni kwamba mke wa naibu wa rais Dorcas Gachagua amewataka walimu kufanya mazungumzo zaidi na serikali ili kutatua changamoto ambazo zinachochea tishio la mgomo shule zitakapofunguliwa wiki ijayo kwa muhula wa tatu. Akizungumza kwenye mazishi ya mwalimu mmoja huko Loitoktok, kaunti ya Kajiado, mkewe naibu rais anasema iwapo mgomo huo utaruhusiwa, shughuli za masomo zitaathirika pakubwa. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wameirai tume ya walimu TSC kutumia shilingi bilioni 18.3 zilizotengewa tume hiyo ili kutatua masuala yanayoibuliwa na walimu ili kutibua mgomo.
Ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie, na budget ya 18.3 billion ilipitishwa, waone ni ngapi itawekwa kwa walimu kwa mambo ya hiyo increment, salary increment, mahali itawekwa kwa promotion na mahali pia itawekwa kwa sababu ya GSS au wale interns ambao hawakuwa wameajiriwa.
Every person here is a product of a teacher, and it is a very noble job. And I pray for you that on Monday, God will help you to go to classes because of our children. The other thing I would like to urge us today is that we make sure that we go for testing, because cervical cancer has killed very many women, and cervical cancer is treatable if it is discovered early.